Mtazamaji wa Fahari Yetu, kama unavyofahamu, Azam Marine inapatikana pia Unguja pamoja na Pemba. Sasa leo Fahari Yetu imefika hapa Unguja kuangalia ni namna gani biashara hii inavyofanya kazi. Umaarufu wa vyombo hivi vya usafiri vya Azam Marine ni mkubwa sana visiwani Zanzibar kutokana na huduma zake bora pamoja na uhakika. Ali Mohamed Abed, yeye ni meneja wa kampuni ya Azam Marine na hapa anatueleza taratibu kwa upande wa Zanzibar.
Tuna njia za aina mbili za kubook ticket. Tuna njia ya booking online ambayo watu wengi sasa hivi asilimia 25 mpaka 30 wanatumia njia hiyo. Tuna njia nyingine ya kubook ticket kwa kwenda ofisini. Ofisi zetu ziko Malindi, ilokuwa ni Takeaway Hotel mkabala na Hotel Marine. Unanunua ticket pale, ukimaliza kununua ticket kwa yule abiria ambaye anaanza kwa ajili ya safari yake, anakuja moja kwa moja sehemu ya departure, anaanza kupita getini, akitoka getini anakuja moja kwa moja kwenye waiting lounge. Ikiwa ni abiria wa economy class, kuna waiting lounge ya economy class. Ikiwa ni abiria wa VIP na royal class na business class, kuna waiting lounge ya VIP na business class na royal class.
Pindi unapowasili katika eneo hili la bandari kwa ajili ya safari za kuelekea Dar es Salaam, hukutana na wataalamu waliobobea katika sekta hii.
Wakija tunawakaribisha vizuri. Tuna wahudumu wetu ambao ni wataalam ambao wamesomea customer service, na ukishapata kukaa unapata huduma ya tuna offer snacks na refreshments. Ukipumzika, ambao wanafika mapema wanapata kupumzika, viti ni vizuri zaidi, ni recline, unaweza kupumzika, unaweza kulala pia. Na muda ukifika wa boarding, tuna wahudumu ambao watakuelekeza.
Mtazamaji wa Fahari Yetu, tuko hapa visiwani Unguja na hapa ni bandarini, na kama unavyoona kinachoendelea sasa hivi, abiria wanaingia ndani ya boti tayari kuelekea Dar es Salaam.
Kikubwa tunachoangalia, tuna mashine ambazo tunatumia kwa kubodi. Ikiwa ticket haiko kwenye usahihi, ikiwa different departure, lazima itatujulisha na sisi tupo tunaishughulikia. Tunaanza boarding, tunaweza tuko tuna uwezo wa kupakia abiria 600 ndani ya nusu saa. Kwa hiyo kama ikiwa kuna boarding hapa saa 6:30, sisi tunaanza saa 6 kamili au kasoro dakika 5, tunapakia abiria wetu kwa utaratibu tu mzuri kama mnavyoona. Pia tuna taratibu zetu hapa za upakizi. Pia hatuwezi kufanya upakizi bila kuweko taasisi maalum ili kuboresha huduma zetu, wateja wapate facility nzuri, wapate huduma nzuri, wapate kuwa na usalama juu ya safari yao. Kwa hiyo kuna vitengo mbalimbali hapa ambavyo vimesimama pia kushuhudia ufanisi wetu juu ya upakizi wa abiria wetu.
Huduma nyingine inayopatikana visiwani humu ni usafirishaji wa mizigo midogo pamoja na mikubwa.
Sisi tupo kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, na muda ambao unapatikana ni kuanzia saa 12 kamili mpaka saa 1 jioni. Timing za boti ni kuanzia akileta mzigo wake asubuhi utapakiwa na boti ya saa 1, kufika kupokea ni saa 3:30. Akija saa 2 atapakiwa boti yake ya saa 3:30, kupokea ni saa 6:30. Akija mchana atapakiwa boti ya mchana ambayo ni ya saa 6:30, kupokea saa 9:30. Akija mida ya saa 9:30 au saa 8 atapakiwa boti ya saa 10 na kufika 12:30.
Shukrani zikatolewa kwa abiria wanaotumia vyombo hivi.
Na wahakikishia vyombo vyetu vote vinakaguliwa kwa wakati na vinatizamwa kwa macho mawili na mainjinia wenye taaluma ya hali ya juu, na tunachukua vyombo vyetu vikifika muda kupeleka chelezoni, tunapeleka chelezoni kwa ajili ya ukaguzi wa vyombo vyetu kwa upande wa chini, yani tunaita bottom. Yani ikiwa bottom huioni kwa macho, kawaida tunakuwa tunatuma madaiva kwa ajili ya kwenda kuangalia, lakini ikifika muda wa kwenda chelezoni tunakwenda chelezoni. Kwa hiyo nawahakikishia abiria wetu, nawahakikishia Watanzania na abiria wote wanaosafiri kwa kutumia kampuni ya Azam Marine, vyombo vyetu vina usalama na vina ubora wa hali ya juu.
Ningependa kusema tunawapenda sana na tunawadhamini abiria wetu sana, na tunawaahidi kuendelea kuwapa huduma ambayo ni bora zaidi, huduma ya kisasa zaidi.
Lakini uelewa mdogo wa abiria na ufinyu wa miundombinu ya bandari nayo ni changamoto.
Bandari ilivyoundwa hii iliundwa ilikisiwa kwa abiria wa kuondoka kwa wakati mmoja abiria 300, 400. Sasa hivi inawezekana kwamba kwa wakati mmoja wanaondoka abiria 900, 800.
Mamlaka inayosimamia usafiri wa baharini Zanzibar ZMA ikasema mojawapo ya kigezo kikubwa kwao ni usalama wa usafiri pamoja na vyombo, na kuitaja kuwa Azam Marine kama mdau mkubwa katika eneo hilo la usalama.
Kuwepo kwa Azam Marine pamoja na boti zake kumesaidia sana serikali kuwahakikishia wananchi wake kupata usafiri wa uhakika kwa wananchi wa kwenda Dar, Zanzibar na sehemu nyingine mbalimbali. Kwa hiyo uwepo wake umesaidia, lakini tu si kuhakikishia usalama na usafiri wa uhakika kwa abiria au wananchi wa Zanzibar, lakini pia umekuza pato pia la nchi, kwa sababu mimi kama mdau wangu kuna charges ambazo analipa kupitia license, abiria na vitu vingine mbalimbali.
ZMA ikatoa wito kwa wenye vyombo na hata abiria kuzingatia usalama.
Swala kubwa la kusisitiza hapa ni kufanya ukaguzi wa vyombo vyao pamoja na kuvifanyia maintenance vyombo hivyo. Lakini pia na kwa wananchi, wananchi nao pia sasa hivi kumekuweko na usafiri usio salama kama vyombo vidogo vidogo, majahazi. Kwa hiyo wavitumie vyombo hivi au hizi speed boti za Azam Marine wazitumie, kwa sababu ndo za usafiri wa uhakika zaidi ukikompare au ukifanya comparison na hivi vyombo vidogo vidogo.
Serikali nayo haikusita kutaja umuhimu wa uwepo wa Azam Marine katika sekta ya usafirishaji baharini.
Kwetu sisi uwepo wa Azam Marine katika sekta ya bandari ndio fahari yetu pia kwa upande wa Zanzibar. Kwa nini nasema hivyo? Historically ni muhimu sana kufahamu mahusiano yalikuwa baina ya shirika la bandari pamoja na kampuni ya Azam Marine. Mahusiano haya yamezidi kuwekewa foundation nzuri ama msingi mzuri kutokana na ushirikiano tulioanza nao tangu mwaka 2012 ambapo kampuni ya Azam kupitia Said Salim Bakhresa Group of Companies waliweza kufanya investment ya kwanza ya kujenga bandari ya abiria kupitia vyombo vya mwendo kasi. Ni jambo ambalo watu wengi huenda wakawa hawana taarifa nao. Bandari yetu ya Malindi ama Zanzibar Passenger Terminal, kampuni iliyoijenga ilikuwa ni ya Azam Marine, na baadaye kukabidhi rasmi bandari hii kuendeshaji kwa shirika la bandari Zanzibar. Kwa historia yetu haianzi tu katika kutoa huduma, bali hata katika uwekezaji ndani ya miundombinu. Naweza kuthubutu kusema ilikuwa ni first public private partnership kwa kipindi hicho, licha kuwa haijatangaziwa ama haikupata ile sifa kustahiki, lakini kwetu sisi fahari hiyo bado inaendelea kuweko na bado tunaendelea kutoa shukrani zetu kwa kampuni ya Azam Marine kwa uwekezaji uliofanyika hapa.
Sasa vilivyokuja vyombo hivi vya kisasa vimeimarisha huduma za usafiri kwanza kwa wananchi. Na nasema kwamba usafiri umeimarika wa baharini kutokana na vyombo hivi vya Azam, lakini pia na kampuni nyingine. Lakini Azam ni routine ya kutoka Dar es Salaam kuja Unguja. Imerahisisha sana movement ya watu, lakini imechangia pia katika ukuaji wa sekta ya utalii, kwa sababu watalii wanaweza kuja kwa ndege moja kwa moja Zanzibar, lakini wanaweza kuja kupitia Dar es Salaam wakataka pia kwenye package yao kuja Unguja. Wanatumia sasa vyombo hivi vya Azam au Fast Ferry, wanakuja Zanzibar. Kwa hiyo imesaidia sana katika kusaidia kukuza sekta ya utalii, na vyombo vyenyewe vina ubora wa kutosha, usalama wa kutosha, lakini ndani pia ni comfortable. Kwa hiyo vinakata kwa abiria wa sisi wenyeji, lakini pia na wageni wanafurahia kuja na Azam. Kwa hiyo imetusaidia, lakini pia imesaidia katika suala zima la kukuza biashara baina ya Dar es Salaam na Zanzibar. Imesaidia sana na tunawashukuru. Sasa hivi hatuna shida kama ile tuliyokuwa nayo zamani.
Lakini pia mikakati ikatajwa ya kuhakikisha kuwa huduma zinaboreshwa hapo bandarini.
Kama shirika tunawekeza katika kuboresha huduma zetu. Mradi wa kwanza ambao tutaufanya ni kufanya maboresho katika eneo la bandari ya abiria kwa ajili ya kutanua abiria, kuweza ku accommodate abiria wote ambao wanatumia bandari zetu, kuboresha mandhari, Kuboresha mazingira pamoja na huduma, kuongeza idadi ya scanners kwa ajili ya kuruhusu idadi kubwa wageni wanaoingia pamoja na kutoka nchini kupata huduma katika mazingira rafiki. Lakini mbali na hapo pia tunawekeza katika mradi wa passenger terminal mpya itakayojengwa pale Mpigaduri ama Maruhubi. Passenger terminal hii itaweza kuhudumia takriban vyombo 4 vya mwendo kasi kwa wakati mmoja, na hivyo kuongeza idadi ya vyombo vinavyohudumia kwa 100%. Tukizingatia hivi sasa hivi uwezo wetu ni kuhudumia vyombo viwili tu vya mwendo kasi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo pia ni fursa kubwa kwa kampuni ya Azam kuendelea kuleta vyombo vao, ambapo kila baada ya muda tunafurahia kupokea vyombo vipya vinakuja. Kwa hiyo hii pia ni ombi letu kuzingatia ongezeko na maboresho yanayofanywa na serikali katika sekta ya bandari, ili na wao waweze kubaki katika ushindani ule uliokuweko hivi sasa, tukizingatia soko letu ni soko huru. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha zaidi uwekezaji ili tuweze kuleta hamu ya competition katika soko hili. Wakati huo huo pia tutaongeza roro ambayo hivi sasa hivi ndani ya Slipway tunahudumia meli mbili tu kwa wakati mmoja, na kunazingatia zaidi maji kuingia ama kutoka. Ndani ya facility mpya tutakayoijenga itaweza kuhudumia roro takriban 4 kwa wakati mmoja, na baadaye itaweza kutanuliwa hadi kufikia roro 8 kwa wakati mmoja, na roro zitakazohudumiwa katika slipway wetu itaweza kuhudumia meli muda wowote bila kuzingatia maji kutoka ama kuingia, kutokana itakuwa na baji ambayo itakwendana na kina cha maji.
Kubwa sasa hivi tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba pia tunaimarisha huduma za fast ferry, boti za mwendo kasi baina ya Unguja sasa na Pemba.
Azam Marine ikapongezwa kwa uimara na utoaji huduma kwa vyombo vyake.
Tunashukuru sana kampuni ya Azam, wamekuwa wa kwanza katika kujitokeza kuwekeza katika vyombo vya kisasa vinawezesha abiria wetu kupata nafuu katika safari, bei rafiki, lakini pia kuweka bei kwa kila ngazi ili kuzingatia wateja mashuhuri na pia hata viongozi, nafasi za viongozi, lakini hata hivyo pia kumzingatia hadi mteja wa mwisho mwenye hali duni ama wa economic class, ili kila mtu apate nafasi ile ile. Na hata tukiangalia hali za vyombo vyao ni rafiki katika ngazi zote. Unaweza kupanda economic class kama huko wewe unaweza kuzani pia uko katika business class. Ni miongoni mwa quality standard pekee walioiweka Azam Marine katika huduma hizi, na tunajisikia fahari kwa sababu wametupa sifa pia sekta ya bandari, kwa sababu tunahudumia vyombo vya kisasa ambao hata wageni wakija hawawezi kuamini bei wanaolipia na aina ya vyombo ambavyo wanavitumia.
Mikakati mbalimbali imewekwa ikiwa ni pamoja na kuimarisha huduma katika maeneo mengine.
Kwanza booking online ili abiria wetu wasisumbuke. Tumeweka Azam Pay, abiria wetu wasisumbuke kwamba mtu unaweza ukakaa nyumbani na ukafanya booking na ukamaliza kila kitu ukaja hapa, huna haja ya kupita ofisini, huna haja ya kupita kokote. Unatumiwa mpaka boarding pass yako katika smartphone yako, unakuja unascan, unaondoka. Na tunaboresha zaidi zaidi ya hapa ambapo tulipoboresha. Na mikakati mingine, tuna mpango wa kuongeza chombo ambao tayari imeshaanza kujengwa ya Kilimanjaro 9. Baada ya muda wa miaka miwili au usifike miaka miwili ikawa tayari imeshafika, imeshawasili hapa ili kuboresha huduma.
Tumefurahi kusikia Komoro 2 inakuja, kwa hiyo tunategemea baada ya kuhamia Mpigaduri tutaweza kufikia 4 hadi 6 na hadi pale Mungu atakapojalia.
Ajira zaidi ya 470 za moja kwa moja zimezalishwa katika vyombo, huku ajira zisizo rasmi nazo pia zimepatikana.
Sisi ni kama miundombinu. Sisi ni daraja baina ya Tanzania bara na visiwani. Kwa nitoe mfano tu, weekend hii iliyopita tu tumesafirisha wastani wa abiria 25,000. Hawa abiria 25,000 inamaanisha wameongeza katika pato la taifa kwa upande wa Zanzibar na kwa upande wa bara, kwa maana watalipa malazi, wataenda chakula, teksi, mafuta. Kuna influx kubwa inaenda katika uchumi mzima wa Zanzibar.
Wakati kampuni yetu inaanza kazi ilikuwa na idadi ndogo sana ya wanawake, lakini kadiri siku zinavyozidi kwenda, idadi ya wafanyakazi wanawake inazidi kupanda kila siku. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa kila siku kadiri tunavyozidi kufanya utaratibu wetu katika kuajiri, tunatoa vipaumbele kwa wanawake na tuna create nafasi za wanawake na idadi yao inazidi kupanda katika kampuni.
Azam Marine imeendelea kushirikiana na taasisi mbalimbali kikiwemo chuo cha bahari DMI ambapo zaidi ya wanafunzi 5,000 tayari wamenufaika.
Chuo hiki kilianza rasmi mwaka 1978 na wakati ule kilikuwa kikifundisha mabaharia tu. Kilikuwa kikiandaa wafanyakazi wa melini, ndio tunaowaita mabaharia. Kwa hiyo mwaka 78 kilianza, kilikuwa na wanafunzi 12, kasogea 24, mwisho leo tunazungumzia wanafunzi takribani 5,000. Lakini wote si mabaharia kwa sasa. Mwaka 1991 chuo hiki kilianzishwa sasa rasmi kama chuo cha elimu ya juu kwa sheria ya Bunge. Na baada ya kuanzishwa hivyo ndipo tulipewa mamlaka ya kufundisha zaidi ya ubaharia. Kwa hiyo kozi tunazotoa sasa au mamlaka ambayo ilitolewa na ile sheria ilikuwa ni pamoja na kutoa elimu na mafunzo, elimu ya juu, lakini pia tulipewa mamlaka ya kufanya tafiti na mamlaka pia ya kutoa ushauri kwa serikali kuhusiana na masuala yanayohusu bahari.
At least kila baada ya miezi mitatu huwa tunachukua wanafunzi 60. Kila baada ya miezi mitatu wanafunzi 60 ambao wanapanda, wanakuwepo kwenye chombo kwa muda wa miezi mitatu wakiwa wanajifunza kazi na wanajifunza taratibu zote za ubaharia kwa vitendo, then wakishuka wanaingia wengine kwa muda wa miezi mitatu, cycle inaenda katika mtiririko huo.
Tunashukuru tuna chuo cha mafunzo ya ubaharia na kama kampuni pia tumeinvest, tunawapa training every now and then hawa crew wetu kwenye teknolojia ambazo tunazo invest.
Wito ukatolewa kwa wazazi pamoja na watoto wa kike kujitokeza kusomea masomo ya bahari, kwani mwitikio wa watoto wa kike bado ni mdogo.
Tunachotia shime ni kitu kimoja. Wazazi wengi bado hawajaamini kwamba kuna hii nafasi ya vijana wa kike kufanya kazi katika sekta ya bahari. Sisi wote tumepita maeneo kwa maeneo katika sekta ya bahari hii. Tunaomba makampuni yakiwemo ya meli wafungue fursa zaidi kwa ajili ya vijana wa kike, hasa katika ujenzi wa meli zinapojengwa, waangalie namna ambavyo vijana wa kike wanakuwa accommodated.
Elimu kwa wafanyakazi nayo inatolewa katika vyombo hivi.
Ni elimu juu ya usalama, kwa sababu mazingira ambayo tunafanya kazi yanahitaji pawe na usalama mkubwa sana wa watu, na usalama wa watu unashikiliwa na waendeshaji, na waendeshaji ni sisi waajiriwa wa eneo husika. Kwa hiyo mara nyingi na mara zote tunakuwa na session za usalama kwa wafanyakazi wa kwenye maboti, ambao hizo sessions zinaongozwa na makapteni wa maboti. Hizi sessions zinakuwa zinatolewa kila baada ya wiki.
Ushindani sokoni haukosekani, kwani nao pia ndo chachu ya mafanikio katika biashara hii ya usafiri wa baharini.
Tunashukuru kuwepo kwa ushindani, kwa maana kwa muda mrefu tulikuwa peke yetu, na si tu kwa kuwa kuna tendency ya ku relax, lakini upande mwingine ni kuwa wateja wetu walikuwa hawana cha kutu compare with. Kwa toka wameanza ushindani tofauti, watu wameweza kucompare sisi na huduma zingine, na hapo ndo utaanza kujua tathmini na ku value ile huduma ambayo tulikuwa tukiitoa sisi. Lakini pili, inatupa challenges ya kuwa we are always ahead of time. Hakuna mabadiliko mengi imebidi tuyafanye, ina prove kuwa sisi tayari tulikuwa katika standard ya hali ya juu.
Kila kazi hazikosi changamoto, na hapa katika usafiri wa majini changamoto ni ipi?
Kwanza kuridhisha abiria kuanzia anafikiria kusafiri kwenda Zanzibar kwa kupitia Azam, sio kuanzia anaposafiri, kuanzia akafikiria anataka kusafiri kwenda Zanzibar mpaka anapata tiketi yake, anapita bandarini, anasafiri mpaka anashuka kule na begi lake kwa ajili ya kuendelea na safari zake zingine. Kuweza kumridhisha huyo abiria na akatoka kwa kafurahi, karidhika na huduma zetu za Azam Marine, lakini pamoja na wenzetu ambao stakeholders wenzetu ambao tuko nao kama bandari wenyewe na authorities ambazo zinatusimamia kwenye hili. Hiyo ndio changamoto kubwa na ndio goal yetu, ultimate goal katika biashara yetu. Changamoto ya pili ni kuvimaintain vyombo vyetu kuweza kukidhi mahitaji ya usalama, pamoja na upande wa kwanza ulikuwa ni wa customer service, lakini upande wa pili ni usalama.
Kwa kuhakikisha hivi vyombo at all times ziko kwenye perfect conditions ambazo zinaweza zikasafiri kwa usalama, kwa huduma, kwa spidi inayotakiwa. Kwa ni kujitahidi kila saa kuvitizama vyombo viwe katika ubora wa hali ya juu.
Mikakati mbalimbali imewekwa ikiwa ni pamoja na kuongeza vyombo vya usafiri wa kisasa, lakini pia kuongeza wigo kwa kutoa huduma za safari.
Kwa tumetegemea by January 2025 tuwe tumeanza kikamilifu kuhudumia abiria baina ya Kigamboni na Magogoni. Wananchi wa Kigamboni waweze kuwa na usafiri ambao wa haraka, na tutajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kuboresha huduma za pale. Kwa sasa tunategemea kusafirisha kwa wastani abiria 30,000 ndani ya siku moja. Tumewekeza kwenye vyombo vya sea taxi vingine vinne pamoja na miundombinu ambayo tunaiboresha pale ili tuweze kufanya kazi parallel na serikali pia, wakati wao wanahudumia na sisi tuongeze kwenye huduma ya pale.
Na hapa mkurugenzi anatuambia nini siri ya mafanikio katika kuhakikisha huduma inakuwa pale pale. Lakini shukrani zikatolewa kwa wafanyakazi, kwani wao ndio watendaji.
Kuna tofauti baina ya kusafirisha abiria na kuhudumia abiria. Sisi tunajikita zaidi kumhudumia abiria na si kumsafirisha tu ili mradi afike upande wa pili. Kwa standard ya viti tunavyoweka, standard ya huduma, standard ya usafi tunaoweka ni usafi ambao tunaweka kana kwamba usafi ule naweza nikaufanya nyumbani kwangu pia napoishi mimi. Kwa hiyo ni standard ambazo tunamfikiria abiria kuwa apate standard ambayo ya hali ya juu, na hilo ndo tunatengeneza loyal customer wetu. La pili ambayo ni siri nyingine ya mafanikio ni usalama. Kwa sisi hatu compromise kabisa kwenye matengenezo ya vyombo, kwenye usalama wa vyombo. Tunaweza tukasimamisha chombo kutokana na kitu kidogo tu kama bomba la chooni, lakini ile meli haitaondoka kama lile bomba halijatengenezwa. Kwa tunavyokuwa hatu compromise kwenye mambo kama haya, ndio siri ambayo leo vyombo vyetu huwa vinabaki kwenye ubora na ndio biashara inazidi kukua. Tunashukuru sana, tuna timu ya hali ya juu ambayo tunafanya training ya mara kwa mara, na alhamdulillah wanajitahidi kuanzia muuza ticket, kuanzia baharia ndani ya meli, kuanzia makapteni, kuanzia lounge, wafanyakazi wote wanajituma kwa hali ya juu kuweza kuhudumia watu 4,000 mpaka siku zingine 12,000, na ukapata malalamiko yakosekani, lakini malalamiko moja kati ya 12,000, naamini vijana wanajitahidi kwa hali ya juu na wanaonesha weledi na customer service ya hali ya juu kuweza kutimiza kwanza watu wakafika safari zao wakiwa wamefurahi, wakiwa wanapiga picha, lakini mizigo yao pia ikafika kwa salama na wakaipokea pande zote mbili. Tunawashukuru sana wafanyakazi wetu kwa ujumla, kwa juhudi na jitihada wanazozifanya.
Mtazamaji wa Fahari Yetu, kama unavyofahamu makampuni haya yanasifika kwa teknolojia ya hali ya juu. Sasa leo katika boti hizi za Azam Marine kuna teknolojia ipi? Endelea kuangalia Fahari Yetu.
Boti yetu hii ya Kilimanjaro namba 8 ina engine Cummins, ina horsepower both engine zote mbili 8,000 za produce, ambayo sasa kwa kutengenezwa tuweze sema ndiyo ya mwisho duniani na ndio iko Azam Marine kwenye Kilimanjaro namba 8. QSK 95 ina horsepower 8,000. Tunaweza kusema sasa huwezi kukuta tena East Africa, around the world, maanake ndio ya kwanza kutengenezwa na ndio inatumika Tanzania. Maanake hiyo kitu ambacho hata huko kwa wazungu bado hakuna. Imeanza kutengenezwa kwa kutumika kwenye hizi boti za Azam na itakuwa inaendelea kutengenezwa kwa kutumika kwenye hizi boti za Azam. Nadhani hicho kitu ambacho wengine wanajaribu, lakini kutokana na Azam waliamua kwenye kuwekeza. Kwa hiyo ndio wakaamua sasa tunataka kufanya kitu ambacho kitakuwa ni strange, wengine hawataweza.
Na sasa ni wasaa wa mfano wa kuigwa. Leo hii katika Azam Marine, nani mfano wa kuigwa? Endelea kuwa nasi.
Tunaye Captain Abdurrahman Salimu Mzee, nahodha mwenye uzoefu wa kazi ndani na nje ya Tanzania kwa zaidi ya miaka 50, ndiye mfano wetu wa kuigwa leo. Juhudi, maarifa na uzoefu wake katika kazi ndio umemfanya afike hapo alipo, lakini yeye anaamini kuwa ushirikiano na kujituma ndio ngao kubwa kazini.
Vijana lazima wawe wana discipline. Discipline ndio inajenga kila kitu, na wawe very cooperative, kwa sababu ikipatikana discipline na watu wapo wana cooperate katika kazi, wanasikilizana, wanazungumza, yani wanakaa pamoja. Bila kupatikana discipline haiwezi kupatikana cooperation.
Basi hadi kufikia hapo ndo tumekamilisha fahari yetu kwa leo. Kumbuka leo tulikuwa tukiangalia vyombo vya usafiri vya Azam Marine vinafanya vipi kazi, safari zake ni wapi, lakini pia tumefika hapa visiwani Unguja kuangalia sehemu ambapo vyombo hivyo vinaegeshwa kwa ajili ya kujiandaa na safari inayofuata kesho yake. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kuletea fahari yetu, jina langu ni Rehema Salim. Lakini usisahau kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii @official Bakhresa Group. Shukran sana.